Garissa sasa wamesisitiza kuwa wataunga mkono mfumo wa bunge ikiwa kura ya maoni itaandaliwa. Wanadai kuwa ni kupitia mfumo wa bunge ambapo Wakenya wote wataongozwa kwa usawa bila ukabila. Wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale, wanadai kuwa mfumo wa bunge ndio utaondoa machafuzi yanayoshuhudiwa kila mara baada ya uchaguzi.
Debate that is around either parliamentary system or presidential system. As the pastoralist community, we are going to support purely parliamentary system of governance. We are ready. We want to support His Excellency the President of this country. We are ready to support His Excellency the Deputy President of this country, and we are prepared.
Fugaji katika nchi hii yetu sasa tuko katika hali ya parliamentary system, I mean presidential system. Na tumeona yale mambo yanafanyika ikiwa ni presidential system. Na kuna ile option ya parliamentary system. Sisi tunaamini nchi hii ikichukua mwelekeo ya parliamentary system italeta inclusivity, manake kila mtu atakuwako ndani ya hiyo.
An inclusive government where mtoto wa Garissa atapata haki yake sawa na mtoto wa Kiambu, mtoto wa Kisumu, mtoto wa Eldoret na mtoto wa Turkana.